Sisi tumepata neema kubwa mbele za Mungu, Elisha, kiasi ambacho tunashindwa tuelezeje mbele za Mungu. Kuna wakati naweza kuiwaza Lift Him Up Church, nikamuuliza Mungu maswali ambayo nikakaribia kumkosea. Namwambiaje, kwa nini umeamua kufanya kazi kiasi hiki na Lift Him Up Church? Lift Him Up Church ni nini? Mbona umeiamini hivi? Yaani I cannot tell. Kwa sababu mambo ambayo Mungu ameamua afanye kazi na wewe. Maana wewe si ndiye Lift Him Up Church? Nauliza, wewe si ndiye Lift Him Up Church? Mambo ameamua kufanya kazi na wewe kwenye taifa hili na duniani gaming, sio kitu cha kawaida. Ndio maana kwangu upepo wote unaotokea huwa na udharau. Yaani na udharau kabisa. Nikiangalia yale yanayokuja. Yajayo yanafurahisha. Kesho yako itakuwa somo kwa maadui zako. Somo kwa maadui zako. Kuna watu, ndugu yangu, wanacheka sasa. They laughing at you. Wanacheka. Ni vizuri waruhusu maadui zako wacheke kicheko cha mwisho. Wacheke kicheko cha mwisho wanachoweza kukucheka. Maana kicheko chao kinapanua mlango wa maisha yako. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Yaani ukimwona adui yako amekufanyia jambo alafu anacheka kwa furaha, usimwambie usicheke. Mwambie aendelee kucheka. Kwa kati anapopanua mapafu yake kucheka, ndivyo ambavyo anapanua milango ya maisha yako kuwa mikubwa juu yako. Kwa hiyo huu ni wakati pekee ambao Mungu amewaruhusu watu wacheke. Wiki hii nilikutana na kitu kizito. Mtu mmoja akamfuata mwanangu mmoja hapa kanisani usiku kichawi, na mtu ambaye huwezi kuimagine, naogopa hata kusema jina lake. Akampiga physically kichawi, damu zikamtiririka huyo mwanangu pua, anakinga ile damu puani na kikombe, yuko na watu wanapiga kichawi. Kisa anaambiwa, kwa nini umekataa kufanya kazi yetu kwa Orche? Damu zinatiririka puani. Amekuja asubuhi Esther ananionyesha fimbo alizotandwa, alivyopigwa, anaonyesha makovu aliyopigwa physically katika damu na nyama. Mpigaji ni mtu ambaye naogopa, I'm afraid, naogopa kumsema mpigaji. Siogopi kumsema kwa sababu anatisha, namsikitikia. Nimekaa ofisini wanangu, nieleweni. Elisha nieleweni. Joy, nielewe mwanangu. Nielewe. Nielewe sana. Nimekaa ofisini namuombea mtu anaenda kufanya mtihani, wamempiga usiku kucha. Mwingine mbele ya macho yangu wakaja kumpulizia madawa ya kulevya. Ofisi ikajaa madawa ya kulevya. Yaani na mimi naenda kuchukua maji kunywa. Okay, mtumishi wa Mungu. Maana wameloga wameshindwa kwamba asifanye mitihani. Wameloga wameshindwa kwamba wasibadilishe mitihani. Na mmoja nikamfuma ameenda amepeleka mitihani mingine. Ghafla natoka nakutana naye anashuka kutoka shuleni. Kwa hiyo wameloga wamemshindwa kumchukua akili, kumbadilisha fahamu. Kwa hiyo nimebaki masaa mawili aende kufanya mtihani. Wameona wameloga imeshindikana. Wamekuja na madawa ya kulevya ili alale awe zoba. Wakampa kile kidude nikakidaka, akanipa nikakishika, wakapuliza. Yule dada, yule mtoto akalewa, amekuwa zoba ili asiende. Bado masli saa aende, naangalia saa, amelala pale. Tunampa maji ya kunywa, nunua maziwa, kunywa.
Akimbie kwenye mtihani, maana mtihani unaanza saa 7, anatakiwa darasani. Tunahangaika, namwambia Mungu, unanionyesha nini? Hawa ni watu gani? Hii ni dunia gani? Hawa ni watu gani? Nakimbia, natoka ofisini, nakutana na mtu na gari, anashuka na mamitihani yake. Elisha, niacheni niwe hivi, mtanielewa siku parapanda ikilia. Niacheni niwe hivi, labda mnielewi leo, ila siku parapanda inalia, you will understand me well. Na bwana, mambo kama haya, yule dada hawezi kupumzika, hawezi kunyamaza. Hawezi kunyamaza. Hawezi kunyamaza. Anaona toughness ilivyo. Kwa hiyo tunamuomba Mungu, zimebakia kama dakika 20 saa za mtihani zifike, ndipo Mungu anaingilia, madawa yanang'olewa, akili ya mtoto inarudi, tunakimbia na gari kumpeleka shuleni. Noela, Mungu akubariki sana. Mungu alikuweka pale kwa wakati muhimu. Umenisaidia sana. Mungu akubariki sana. Alafu tukiwa hivi inaonekana kama we lose your time, tunapoteza muda. Jamani, Tilwa, Mungu akuinue. Unanitia moyo. Unanitia moyo hata kama unaonekana wakati mwingine kama unaongea ongea, lakini afadhali anayeongea ongea kuliko anayenyamaza asinisogeze hata. Mimi napenda nisogezwe. Unanisogezaga. Tatizo si Tanzania na Mungu. Sisi Tanzania na Mungu hivyo havina shida. Watu wametubu juu ya Tanzania sana. Tatizo si Tanzania na Mungu. Tatizo ni Tanzania na kanisa. Mnanielewa? Mungu yeye hakuna kumfanya chochote kwenye hii nchi. Sawa? Yeye ameisha sema Tanzania utumishi wa Mungu maisha omba. Ila kanisa limezuiwa kwenye hii nchi. Halina chochote, halina lolote, halina mamlaka yoyote kanisa. Ishu sio Mungu, Mungu hakuna kumzuia. Lakini kanisa halina, na kanisa ni wewe. Muangalie mlokole kwenye hii nchi ana nini? Si ndio kanisa? Au tuafiki kanisa ni Mungu? Gemi. Tuafiki kanisa ni Mungu? Kanisa sio Mungu, Mungu hawezi kumzuia. Lakini muangalie mfanyabiashara ambaye hajichanganyi, ana Yesu, haendi popote. Wewe si unafanya kazi na wenzako wewe, si wamejenga miaka 10 iliyopita, miaka 15 iliyopita. Wewe unafikiri nini? Ulipo kama wao? Shida ni kanisa. Shida ni kanisa. Unasoma Biblia katika Matendo ya Mitume, wakaona watende hivyo mabaya watu wa kanisa, wakashika Paulo na Sila weka gerezani. Watu wa kanisa tumewekwa kwenye magereza ya uchumi, tumewekwa kwenye magereza ya afya mbaya, tumewekwa kwenye magereza ya ufukara. Kanisa, angalia kanisa la kweli, wataabudu kwenye maturubai, watapata shida kupata kiwanja cha kanisa. Roho Mtakatifu atanenwa watu wa kwenye matope. What is this? What is this? Watu wa kwenye matope, kwenye mamoram, kwenye mamoram, kwenye maturubai. Mungu anasema, usikia watu wanena kwa lugha, Bwana anasema, maana Mungu yeye hana shida, yeye hata chini ya mti anaabudiwa. Utaona mahema watu, ukijaribu tu kutaka sasa, nataka kama kanisa kutoka, wataanza kuchangiwa, hapana, tutaibika sana, hapana, usitoke sana, hapana. Wanaanza kukujia, wanaanza kutangazia ofa, okay, hapana, okay, tukubalie tu. Mimi wakanjia wakaniambia, we tutakupa pete, tutakupa pete, hutavaa mkononi, utavaa kwa kidole cha mguu, alafu kivaa soksi, ukisimama mbele watu wako wataniona. Wanipe pete nivae kwa kidole cha mguu. Naambia ya nini yote haya? Utamsema huyo huyo Yesu, tutakupa wamama wenye hela, wa baba wenye hela, magari mengi, utakuwa mtu maarufu, lakini uwe ndani ya mfumo. Uwe ndani ya mfumo. Nikamwambia nisikilizeni, nibaki mwenyewe ila mfumo sitaingia. Unafahamu kitu kinaitwa mfumo? Unakifahamu? Mfumo, system. Si unasikia system imekubali wewe, system imekubali, mfumo umekubali. Zamani mimi nilijua labda ni usalama fulani wa taifa, labda ni wakuu fulani, labda ni wastafu fulani, kumbe ni ufrimaso. Na ni wenu ambao mko nao kwenye vikoba. Ukisikia frimaso wewe si unawaza majitu fulani yanatoka Nigeria, eh? Ni huyo ambaye mnakopeshana. Ni huyo ambaye mnafanya mko naye kwenye vikoba. Mko naye. Tena anakupenda ili yaku.
Kuna ile dili imetokea bwana, tunapata tu hela. Kuna kikundi visako anakuvuta. Nikamwambia mimi sitataka mfumo, mimi nina Yesu. Unajua mimi ni mtu wa pekee. Yaani mimi unavyoniona hivi, mimi nampenda Yesu zaidi hata mke wangu. Zaidi ya watoto wangu. Uniambie tu unaniingiza kwenye mfumo, alafu baada ya maisha haya, maana mimi na miaka michache nitaenda mbinguni, sio michache kwamba nitakufa leo, lakini miaka 100 ni michache, nitaenda mbinguni. Alafu nikienda mbinguni, hayo maisha mengine niweje? Niweje? Ni watu wanadanganyika tu. Lakini namshukuru Yesu, sasa hivi nimeanza kuubomoa mfumo, watu wa mfumo wanamjia Yesu. Nimeanza kuubomoa nini? Mfumo. Na nitawafilisi. Nitawafilisi. Mwangalie mwenzako, mwambie kanisa tunataka likae sawa.
Nataka likae sawa.
Wangapi mnataka mkae sawa kama kanisa?
Amen.
Sasa mimi nawatangazia, miaka inayokuja nyie mtatamaniwa, hamtawatamani wale. Sasa hivi si iko hivi, si iko hivi. Yaani jamani Yesu, si tumeokoka, angalia si tuliokoka, wale hawajaokoka Mungu, angalia walivyo. Sasa hivi tunapopaenda, wao ndio watasema jamani walokole, jamani, yani jamani, wataenda. Wanaenda. Na hiyo misuli ninayo, hiyo misuli ninayo. Kwa tatizo si Mungu kwa taifa hili, tatizo ni kanisa na taifa hili. Kanisa limewekwa kule mbali kabisa, mbali. Mmoja nikasoma meseji yake, kwa sababu kuna siku Mungu alinijalia gaming, agenda za vikao vyao vyote nikazipata na nimeziprint ninazo. Moja ya agenda ilikuwa nasema hivi, mnaonaje miaka inayokuja kama watu wa mfumo hawatakuwa kwenye madaraka? Si unaona miongo inayokuja tutakuwa watu wa kuteseka? Okay, akifanikiwa 100%, si unajua tutakosa viongozi katika miongo ijayo? Tufanyeje asifanikiwe 100%? Tufanyeje? Wakaanza tuzuie uchumi kwenye ziara yake, yani nikose hela za kwenda kwenye ziara. Na siendi kuwaomba, wanafikiri nitaenda kuwaomba. Kuna mwingine amefaa kujipanga, amesubiri, ajua atakuja tu, atakuja tu. Niende? Siendi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nyosha mkono wako juu, sema nayaweza mambo yote.
Nayaweza mambo yote.
Rudia, sema nayaweza mambo yote katika Yesu anayenitia nguvu.
Nayaweza mambo yote. Katika Yesu.
Sema lazima tutafanikiwa katika Bwana, lazima tutafanikiwa katika Yesu Kristo, lazima tutafanikiwa katika Bwana wa mabwana.
Lazima katika Yesu. Amen.
Kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo, na Mungu atupa nguvu tukiyainua macho. Kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha